Hey guys, mambo vipi, mambo ni aje? Kutokea Palm Village Apartment and Shopping Mall Mikocheni kwa Warioba. Mimi naitwa Zuchu Zuchelo na hii ni Ayo TV. Sasa swali langu ni moja tu. Niko mitaa ya Msasani hapa na nia yangu ni kuongea na watu wa Msasani. Hivi unachukua muda gani kuwa kwenye mahusiano mapya baada ya kuachana na mpenzi wako uliokuwa naye?
Kwa hilo ni neno zuri sana.
Ndio.
Yani kiachana na mwanamke afu kuchukua time ya mwanamke mwingine.
Ehe. Ehe. Kuchukua muda nyingine kuweka ndani nyingine, nachukua muda gani kwa wewe? Yaani baada ya kuachana tu pap.
Historia ni wengine sasa kama sisi wengine tutakuta tuna mademu wawili watatu nje, kwa hiyo inakuwa
Mhm.
Kwa upande wangu mimi kwenye issue za mahusiano, yani mimi nikiachana na mwanamke sasa hivi, muda huo naweza nikatafuta mwanamke.
Eh. Eh. Ehe. Unapata fresh.
Yeah, wapo nawapata. Kwa sababu siwezi
Ehe.
nikasema niumize kichwa eti nikusikilizie wewe umeondoka, mimi siwezi kujua umeondoka kwa misingi ipi.
Mm. Ndio. Ehe. Ndio.
Ushanielewa, pengine umempata mchizi huko. Kwa hiyo haina haja ya kuumizana sana vichwa.
Ehe.
Ushanielewa?
Kwa hiyo chapu kwa haraka.
Kwa sababu mimi mwenyewe sitaki kukaa kinyonge na mimi natafuta bebe mwingine.
Eh. Chapu.
Chapu yani siwezi kusikilizia.
Kwa sisi 60% wavuvi, sababu mwili unakuwa umeloa maji.
Ndio. Ndio.
Unapofanya kazi, unapoogelea, ni maji yanaingia sehemu ambazo za siri, kwenye pua, masikio.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Yeah.
Ndio.
Okay.
Mhm.
Chukua kama almost kama miezi 4.
Mjomba unamjua rafiki yako, unamwamini kweli?
sio kweli.
Inategemea na mahusiano niliyotoka yaliniumizaje.
Ehe. Kwa hiyo mzani kwanza wa maumivu.
Mhm.
Mara nyingi inachukua muda gani kwako wewe?
Mzani, yes.
Kipindi cha
Inachukua muda. Naweza nikachukua hata miezi 6, miezi 7.
Ehe.
Jamaa na mambo yake, ana mambo yake binafsi yeye mwenyewe ambayo anafanya.
Eh.
No, yani katika jambo lolote ni one touch. Maamuzi yako ya kwanza ndio huwa yanakuwa sahihi, lakini ukisema kwamba usubirie eti maamuzi ya mara ya pili, kuna kitu kinaitwa strong decision, unajua eh?
Eh.
Yani ukifanya maamuzi, umefanya maamuzi.
Ehe. Eh. Ehe.
Ukichelewa jua ndio umechelewa. Kwa hiyo yani nikimwacha nilie naye sitakuwa na mtu.
Ehe.
Nikiwa na mtu ujue mimi nitakuwa namdanganya tu kiukweli.
Bwana hiki rasta kabisa.
Nitakuwa siongee ukweli.
Hivyo unakadiria mimi itakuwa muda gani? Hmm? Mimi.
Hapana, we asubuhi mchana.
Ehe. Ah.
Asichelewe sana, nitakata mwezi lakini nitatafuta mwingine mpya.
Inategemea na wewe mwenyewe uko vipi.
Mhm.
Inaweza ikachukua hata miaka au miezi, lakini inategemea mwenyewe uko vipi.
Mie. Wewe binafsi wewe unachukua muda gani baada ya kuacha mote mara ngapi bwana unataka nyingine mpya? Unachukua muda gani?
Amechukua hata miezi 6, mwaka, inategemea.
Eh bwana ustazi mnamjua. Kwani anaweza kuchukua miezi 6 mjomba?
Unajua inawezekana vipi ujue?
Ehe. Ehe.
Unaweza kumpiga chini leo, ushajiandaa, unachukua hata wiki ijayo tu.
Ehe. Ehe.
Nguvu ya mapenzi unakuwa hauna, ila isipokuwa tu utakuwa na nguvu ule ubaridi kufanya na mpenzi wako mapenzi.
Nakubali. Na.